Mbali na hayo, kiongozi wa chama cha Wiper amewapongeza wabunge wa muungano wa Azimio kwa kile alichokitaja kuwa ujasiri wao wakati wa mijadala inayohusiana na ushuru bungeni.
Kalonzo ambaye alikuwa akiongea wakati wa mazishi ya mama wa Yu Mwanzi katika kijiji cha Mai, eneo bunge la Mwingi ya Kati, alisema kwamba wabunge hao walidhihirisha uongozi mwema kwa kuwatetea Wakenya wengi ambao wanatozwa ushuru kupita kiasi.
Alisema kuwa muungano wa Azimio utaendelea kuwapigania Wakenya ambao wanakandamizwa na kwamba watazunguka taifa zima kuwahamasisha wafuasi wao kuhusu swala hilo.
You make us proud. I'm your party leader. Mulionekana pale mkipigwa picha, mumekasirika because you have been on the side of the Kenyan people over this high taxation. Round two of impossible taxes, mzigo ambao wananchi hawatavumilia. Nyinyi mkatoka mkijua pengine hawatapitisha tu,